Huduma ya mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa kimataifa Anthony Mkane inaendelea kuenea sehemu mbalimbali za dunia, kwani watu wenye magonjwa mbalimbali wanapona, waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza wamefunguliwa kabisa. Sasa ni zamu yako wewe unayeteseka kukutana na mtumishi wa Mungu Anthony Mkane wa kanisa la Forward in Faith Tanzania, anayehudumia watu wote bila kujali kabila wala dini zao. Mwinjilisti wa kimataifa Anthony Mkane ambaye ametembelea katika mataifa mengi duniani kama vile Israel, Jordan, Uturuki, Misri, Afrika Kusini na mataifa mengine mengi. Wengi wamefunguliwa na kuponywa kupitia mafundisho na maombezi yake.
Ni Jumapili ya kuwakanyaga.
Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio.
Nilikuwa siendi uwani, wananibeba wananipeleka na kunirudisha na kunilaza. Ndio nimeanza kutembea juzi kanisani. Ndio maujiza yakatokea, nikaanza kutembea mle kanisani na kunywa uji mle kanisani. Mpaka hivi sasa nakula chakula na kutembea natembea.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey.
Hello, beloved. You are so much blessed. I salute you once again in this very glorious name of the Lord Jesus, the miracle doing name. I invite you once again to the broadcast as we have been bringing you the testimonies of what the Lord has been doing. The very moment when this mighty man of God stands and preaches and stands to pray for the sick and other people who are in need of being prayed for. And we have witnessed a number of miraculous deeds happening the very moment this mighty man of God, the international evangelist and apostle Anthony Mkane, when he sounds upon the name of the Lord Jesus, we have seen the deaf come into hearing, we have seen the blind come into seeing, and we have seen the paralytic and lame come into walking. This is the mighty Lord we are serving. Now welcome and view this testimony of how Philomena got healed out of tuberculosis, as she gives testimony here that she ailed from tuberculosis from 2002, having gone to different hospitals and successfully. And it was one day when she got the good news through Pastor John, as she got told of how the Lord does through the hands of this mighty God, mighty man of God, the international evangelist. And she took an audacity of faith and came to the place where this man avails, and she testifies that she got prayed for, and she at a great marvel, she found that tuberculosis had gone. This is the mighty Lord we are serving, the Lord who heals, the Lord who blesses, the Lord who delivers. Behold, tuberculosis is no longer existing in her. We do invite you that you come and join us. We assure you that you won't regret, and that the problem that has been a problem to you, it's going to remain a history, and many people are going to see a great testimony. May God bless you.
Shalom shalom, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Idaya Gota Dinyarusi kutoka kanisa la Forward in Faith lililopo mjini Makambako nyuma ya TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Kama ilivyoada, timu ya ushuhuda kutembelea sehemu mbalimbali kuchukua kile ambacho watu wametendewa kupitia maombezi na mafundisho ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Tupo na mama mmoja, baada ya maombezi na mafundisho ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane amepokea uponyaji. Twende moja kwa moja tukamsikilize.
Naitwa Regina Mloe. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Flomena Gaspar Nyengela.
Okay, ni changamoto gani au mapito gani ambayo umeyapitia mpaka hivi sasa ambapo umeweza kukombolewa? Ni changamoto gani?
Nilikuwa naumwa kifua kikuu, yaani TB.
Okay, kilianza lini?
Kilianza mwaka 2002.
Okay, ukachukua jukumu gani?
Namshukuru Mungu, nienda nikaombewa na mchungaji Anthony.
Okay, kabla ya kufika kanisani kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, maana 2002 mpaka saizi ni miaka ni mingi sana, saizi 2023. Nataka kujua vile ulivyogundua kwamba una tatizo hilo la TB, ulichukua hatua gani? Ulienda sehemu gani? Kama ni hospitali, hospitali gani na ngapi?
Nilienda hospitali ya Kibena, wakaniambia Ninaumwa TB. Wakapima kozi wakaniambia ninaumwa TB.
Yes.
Baada ya hapo nikaanza dawa dozi, wakaniambia miezi 6 nitibiwe. Nikaanza kunywa dawa zile na kunywa, lakini siku ya siku akaja mchungaji John, mtumishi wa Mungu, akaniambia kwanza, akamwambia binti yangu, mtoto wangu, akamwambia twende, kuna sehemu nitampeleka kanisani, wanaombea atapona. Tukaenda, akasema tujiandae. Tukaenda siku ya Jumapili hiyo. Kufika pale nikaombewa na mchungaji huyo wa pale Anthony. Lakini namshukuru Mungu toka pale nikawa mzima, na waliniambia miezi 6 nikae nisifanye kazi, lakini nilianza kufanya kazi. Basi toka hapo nikawa naendelea kufanya kazi vizuri na mpaka saa hizi naendelea vizuri.
Okay, ni mara baada ya kutoka hospitali ukapewa zile dozi, je, nani ambaye aliweza kukuconnect mpaka ukaweza kufika kwa mtumishi wa Mungu? Na nataka kujua kwa mara ya kwanza ulipofika pale ukafanyiwa maombi, ulikuwa katika hali gani na ulitoka ukiwa katika hali gani?
Nilikuwa kwa kweli sijiwezi, miguu ilikuwa hii kukunjua inashindwa. Ilikuwa inakunja tu, nikitaka kukunjua nashindwa, kuchuchumaa nashindwa, kuoga kwenye siwezi kukaa kwenye kiti ni shida, hata nikae kwenye makochi. Lakini pale nimeenda, namshukuru Mungu, nikawa alivyoniombea yule mchungaji, nikajikuta na inama, naenda chooni nachuchumaa vizuri. Hasa pale nikasema naumwa nini saizi, mbona kama sioni maumivu yoyote. Toka hapo kwa kweli namshukuru Mungu nikawa vizuri.
Alikwambia nini labda mtumishi wa Mungu?
Mtumishi wa Mungu yeye aliniombea tu akasema Mungu ameshakuponya kuanzia sasa.
Kutabiria ya. Okay.
Ndio.
Okay, je, una kitu gani cha kumwambia mtazamaji na msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa saizi, ambaye anapitia matatizo kama uliyopitia au ana matatizo mengine tofauti tofauti?
Mimi napenda kuambia watazamaji, jamani, watazamaji, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwa kweli. Mimi tatizo lilikuwa ni kama ni kubwa sana. Yaani mimi nilifika kipindi mpaka nikakata tamaa, nikawa nasema basi tu kama Mungu atanichukua basi. Lakini pale Mungu alipoonyesha uponyaji wake, namshukuru Mungu mpaka saizi naendelea vizuri.
Naona umepiga jezi kidogo, yani kikazi zaidi.
Hapa nimepiga jezi kikazi zaidi. Nipo naendelea kufanya kazi kwenye gari la Mkombozi na katia tiketi.
Nimeona mavazi kabisa, kazi kazi. Kwa hiyo kazi ngumu, kazi yoyote, hauchagui kazi.
Kazi yoyote nafanya, yani mimi hata kubebelea mizigo nini nafanya, yani kwa kweli saizi namshukuru Mungu kwa kuwa viungo vyangu vinafanya kazi, basi kazi yoyote tufanye jamani, unapokuwa mzima.
Amina sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Najua uko una furaha za kutosha, ushaponywa na uko huru na amani kabisa. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ubarikiwe.
Hivi ndivyo Mungu anavyozidi kumtumia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Na wewe tunakukaribisha katika kanisa la Forward in Faith lililopo mjini Makambako nyuma ya TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Karibuni sana, tunawapenda.